Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa, huku bajeti ya mwaka wa fedha 2019/20 ikitarajiwa kuwa shilingi trilioni 33.105. Matumizi ya kawaida kwa ajili ya bajeti hiyo yametengewa shilingi trilioni 20.856 ikijumuisha pamoja na gharama za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao wa 2020. Allen Silvery anatufahamisha zaidi.
Waziri Dr. Philip Mpango amesema katika kipindi cha mwaka 2019/2020 serikali itaendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma kwa kuzingatia sheria ya bajeti sura ya 439, lengo likiwa ni kupunguza matumizi yasiyo lazima ili kuziba mianya ya uvujaji wa fedha za umma na kuelekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye miradi mikubwa ya miundombinu na miradi mingine muhimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sera za bajeti kwa mwaka 2019/20, sura ya bajeti inaonyesha kuwa jumla ya shilingi trilioni 33.10 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika, ambapo mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya halmashauri yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 23.04. Mikopo ya ndani inakadiriwa kuwa shilingi trilioni 4.96. Mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara shilingi trilioni 2.31 na misaada na mikopo yenye masharti nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo shilingi trilioni 2.78.
Katika hatua nyingine, waziri wa fedha Dr. Philip Mpango akagusia suala la sera ya mapato katika kipindi cha mwaka 2019/20 ikiwa ni pamoja na kuboresha mazingira ya kufanya biashara ili kuvutia uwekezaji, ukuaji wa biashara ndogondogo za kati pamoja na ukuaji wa uchumi endelevu.
Sera za mapato kwa mwaka 2019/20 zitalenga kuboresha mazingira ya kufanya biashara ili kuvutia uwekezaji, ukuaji wa biashara ndogondogo na za kati pamoja na ukuaji wa uchumi endelevu, kuboresha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari, upanuzi wa wigo wa kodi na matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika usimamizi wa kodi, kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi ili kutatua changamoto za ukwepaji wa kodi na kupunguza upotevu wa mapato.
Dakika chache mara baada ya waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kuwasilisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2019/2020, tumezungumza na baadhi ya wabunge ambao nao pia wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na mapendekezo hayo.
Mwezi Novemba tulitoa mapendekezo haya na serikali mengi imeyachukua, na ndio maana leo imeleta sasa kama mpango ambao umeingizwa katika mpango ule wa mwaka moja moja, lakini pia ukiangalia mpango wa taifa wa miaka 5, lakini pia na ilani ya chama.
Niseme hivi, hii bajeti naipokea kwa mashaka makubwa, kwa vile tumekuwa tukipitisha bajeti ambazo hazitekelezeki. Kwa hiyo mimi nasema hizi takwimu tunazitoa ziwe zinatekelezeka, zinafanyika kwa uhalisia, yani ionekane tija.
Wasilisho la mapendekezo hayo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019/2020 limetolewa kwa wabunge ikiwa ni matakwa ya kanuni za kudumu za bunge. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.